Haya, bado tupo katika Money in the Bank, pesa kwenye benki. Tumekwisha zungumzia orodha ya kwanza ya wanaume mastaa ambao wameingiza pesa nyingi zaidi mwaka 2018. Hii ni orodha ya pili na hii inawahusu akina dada. Na yenyewe ni vile vile kwamba ni ngumu sana kuweza kujua nani ameingiza zaidi kuliko mwingine, lakini tunaangalia kile ambacho amekifanya na baadhi ya interview ambazo amewahi kufanya na kusema kiasi walichofanya, walichoingiza, kwa mfano wale waliobahatika kufanya hivyo, kama ilivyokuwa katika ile ya wanaume. Hii na uhakika ya mtu mmoja ambaye na uhakika ameingiza pesa nyingi sana, na huyu wengi hawatakuwa watu wanamfikiria kwa sababu hazungumziwi sana katika mazungumzo hapa nyumbani, lakini ni Mtanzania, baba na mama wote ni Watanzania. Kama kawaida nipo na Esco Donald pamoja na Chris Favors kuzungumzia listi ya kina dada. Lakini kabla tujaanza kuzungumzia kina dada, tuongee kuhusiana na game nzima na wanawake mwaka huu imekuwaje? Maana hawa siku zote wanaume siku zote wanakuwaga juu, wanafuata wao. Lasa wakina dada wao wenyewe katika mwaka 2018 upande wao mastaa, filamu, mastaa wote kwa ujumla, filamu, fashion pamoja na muziki. Mwaka 2018 kwa upande wa wanawake, Esco, umewaonaje dada zetu?
Kitu kizuri ni kwamba mara nyingi kila mwaka unapoingia ndivyo watu wanazidi kuendelea. Umeona? Tukizungumzia kwa upande wa warembo kwenye mziki, kwenye filamu, juzi kati Chris aliniambia ameshangazwa sana na movement ambayo alifanya Gigy Money na Amber Lulu katika mziki. Yaani ameacha kazi yake ya video vixen na kuingia katika mziki, lakini tunaona wamefanya show nyingi sana. Gigy Money amepiga show za Wasafi Festival tunaona, lakini pia ngoma zake zimepigwa sana katika radio station, bado kule YouTube views pia zinasogea. Kwa hiyo tunaona imekuwa ni mwaka mzuri sana kwake. Lakini ukimwangalia pia hata Nandy amekuwa akitoa ngoma, kila ngoma ambayo anatoa imekuwa ni hit song. Kila ngoma ambayo anatoa imekuwa ni hit song, lakini pia hata views YouTube zilikuwa zinafanya poa sana. Si hapo tu, hata Hamisa Mobetto tunaona katika amepata deals nyingi sana hapa katikati, umeona ngoma zake, lakini pia kwenye masuala ya urembo na fashion na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa game kwa upande wa wadada imekuwa ni nzuri sana. Wasanii wengi wa kike, watu maarufu, ukiacha sanaa zao wamewekeza katika biashara ili kuongeza uwezo mzuri wa kupata kipato. Kwa hiyo tunaona kumekuwa na ile kujiongeza, ukiacha sanaa lakini pia biashara. Wasanii wengi wamefanya, na wasanii wengi wakubwa wanategemea pia mitonyo kutoka sehemu mbalimbali na vitu kama hivyo. Kwa hiyo imekuwa ni tofauti kidogo na miaka ya nyuma. Kila mwaka unavyozidi kuja ndivyo watu wanazidi kuongezeka kwa yani ubunifu, lakini pia nguvu ya kufanya kazi tunakuwa tunaiona kwa wasanii wetu hapa nyumbani, sana sana pia hao warembo. Yeah.
Okay, mtakumbuka kwenye discussion ya kwanza tulikuwa tunazungumza kuhusu wanaume, nikasema mwaka 2018 umekuwa ni mwaka ambao umeleta picha nyingine tofauti kabisa na matarajio ambao ama mazoea ambayo tulikuwa nayo kama Watanzania. Huu ni mwaka ambao wanawake vile vile wameonyesha power yao, umeelewa? Kwa sababu ilikuwa ni ngumu sana zamani. Kwa mfano nikiingia upande wa muziki, kukuta wanawake labda wengi wameingia hata kwenye chati kubwa za muziki, lakini sasa hivi unakuta kuna wanawake wanashindana na wanaume, unaona eh? Na sometimes wanaongoza mpaka hizo kwenye chart. So unakuta sasa tunaenda kubalance, upande ulikuwa unadidimia zaidi wa wanawake, lakini kidogo kuna wanawake unaona wamekuja wamenyanyua na wanafanya vizuri. So umekuwa ni mwaka ambao mkubwa sana, watu wako busy, wanaingiza hela, wanatengeneza, wanakuza brand zao na vitu kama hivyo hapo. Sio muziki, sio movie, kote huku unaona wanawake wameinuka, watoto wa kike na nini wanafanya poa zaidi. So I think mwaka 2018 umekuwa ni mwaka mzuri zaidi na unaleta picha nzuri. Naweza kusema huu ni mwaka pekee ukilinganisha na miaka yote ya nyuma, huu ni mwaka mkubwa zaidi vile vile kwa kina dada.
Lakini sisi pia on SNS kile ambacho nakifanya, nilichokigundua kwa mwaka huu 2018, wanawake wamekuwa powerful sana katika upande wa stories zinazotazamwa, yani kimuhusu mtu kama Kajala, Wema, Hamisa, they are very powerful kuwazidi hata wanaume yani.
Yeah, kweli.
Yani wewe mwenyewe mnakumbuka mkiendaga kuhoji labda kina Shamsa Ford, kina nani, unaona jinsi ambavyo stori zao zinavyotazamwa zaidi, zinatembea, zina trend kuliko za wanaume.
Zinatembea sana.
Kwa hiyo kwa kipindi kingine 2018 ni mwaka ambao wanawake wamekuwa powerful sana, wana mashabiki wengi nyuma wao, kina Irene Uwoya, kina nani.
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo nadhani wangeweza kuibadilisha huo umaarufu na hiyo power kuwa pesa, ingekuwa ni jambo zuri zaidi, wangekuwa mbali sana.
Ungekuwa mbali.
So tuanze kuangalia list ya mastaa ambao wameingiza mkwanja mrefu zaidi mwaka huu 2018. Na niliwaeleza kwamba kwa mara nyingine tena namba 1 yupo ambaye wengi wanaweza kawa hawamfikirii kabisa, lakini huyu ni Mtanzania, lakini yeye kazi zake anazifanyia nje ya Tanzania, tofauti na wale wabongo ambao labda alizaliwaga huko huko na nini. Yeye ametoka kabisa, ana akili zake timamu, ameenda kutafuta maisha nje. Of course alienda na mama yake, lakini amekulia huko na amekuwa akirudi kila mwaka nyumbani. Ni Mtanzania mwenzetu kabisa, ni Harriet Paul. Harriet Paul ni supermodel ambaye anafanyia kazi New York, Marekani. Kwa mara nyingine tena ameongoza, sababu na uhakika mwaka jana aliongoza pia kwa kuwa Mtanzania aliingiza, mwanadada aliingiza mkwanja mrefu zaidi. Kikubwa zaidi, Harriet Paul anaingiza wapi pesa? Mwaka huu kwa mara ya tatu mfululizo ameshiriki katika fashion show ambayo inaitwa Victoria's Secret Fashion Show. Hii kwa upande wa fashion ni kama ilivyo Oscar kwa upande wa filamu na ama ilivyo Grammy kwa upande wa muziki. Yaani msanii ama modo akipanda katika stage hii amemaliza, yani hamna kingine tena cha kufanya zaidi ya cha kuprove watu kwamba I'm good. Ukisha shiriki katika Victoria Fashion Show, Victoria's Secret Fashion Show, basi umeshamaliza. Na ameshiriki kwa mara ya tatu mwaka huu, na pesa ambayo anaingiza kwa fashion show moja ni zaidi ya dola 5,000, dola 500,000, ambayo ni zaidi ya bilioni 1 ya Tanzania, fashion show moja. Lakini pesa nyingi ambazo amepiga zaidi Harriet Paul mwaka huu ni kuwa balozi wa Maybelline. Maybelline ni brand ya vipodozi, rangi za kucha, lipstick na nini. Maybelline kubwa sana. Sasa katika hiyo ameungana na masupermodel wengine kama kina Gigi Hadid, Adriana Lima, Jourdan Dunn, Emil Di Donato na Chris Tarlington. Hawa nakuambia, hawa nikukutajia. Yaani kama ningekuwa nataja mziki, niliwataja hawa, namtaja Beyonce, namtaja Rihanna, namtaja nani. Yuko nao kama faces wa Maybelline. Lakini pamoja na hivyo ameshiriki katika kutembea katika fashion show za brands kubwa kama Balmain na zingine. Kwa hizi zote kwa pamoja zinamuingizia pesa nyingi mno kupita maelezo. Kwa hiyo naongea kabisa kwa kujiamini kwamba katika wanawake wa Kitanzania mastaa walioingiza pesa nyingi zaidi, Harriet Paul ni namba 1. Alafu mwingine ambaye pia wengine huwaga wanamsahau,
Hapo nasikia pia huyu niongezee kwa huyu mrembo Harriet. Nasikia ni kweli anamiliki nyumba kule Marekani. Alifanyaga interview na moja kati ya media miaka 3 iliyopita. Ya, anamiliki nyumba yake mwenyewe ambayo amenunua kwa hela yake mwenyewe. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana kwa msichana Mtanzania kumiliki nyumba Marekani.
mfano umri mdogo.
Ni mdogo sana, kwa hiyo yuko vizuri.
Yeah. So mwingine pia ambaye wengi huyu sasa tunaanza kuingia katika ile kuangalia walioingiza pesa, hatutaji namba, ni Flaviana Matata. Flaviana Matata ni supermodel mwingine ambaye yupo nchini Marekani. So Flaviana pesa anaingiza wapi? Kwanza ana product zake za Lavi Products. Perfect kabisa, rangi za kucha. Sasa hivi ameingiza wanaziita hand lotion. Ni lotion za mikono. Ameingiza pia product hizo. Lakini ana nail cutter pia za kukatia kucha, unaona, na za kusafishia. Mambo ya vipodozi. Lavi Products ni product ambayo nilishangaa juzi anaonyesha nani mwigizaji wa Marekani anaitwa Gabrielle Union amepaka rangi za Lavi Products. Na kwa wale ambao wanafuatilia filamu za Marekani, Gabrielle Union ni mke wa kwanza wa Dwyane Wade, anacheza NBA Marekani. So ametumia products za Lavi. So anauza huko Marekani na anauza huko pia na nchi zingine. Kwa hiyo anaingiza hela nyingi sana kupitia hiyo tu peke yake. Lakini sasa ana endorsement kubwa. Kwa mfano endorsement kubwa zaidi ambayo naona amekuwa akipromote ni American Express. Hii American Express ni kama ilivyo Visa nini, ni kwa ajili kama kadi za pesa, ni a financial institution, ni balozi, anaingiza pesa nyingi sana kupitia hii pia. Lakini pia yupo katika matangazo mengi makubwa. Kwa mfano nimeona juzi yupo katika tangazo la brand za handbags zinaitwa Brahimin. Yeye ndio sura yao, yani ukiingia katika website ya Brahimin Utamkuta yeye yani ndo ana nani. So hiyo ni miongoni tu mwa products ambazo anazitangaza, lakini ni nyingi sana ambazo yeye ndio kisura wake anatangaza. Na juzi nimepita nikaona moja kubwa kabisa, ukiingia katika supermarket unamuona yeye pale Flaviana amejaa. Kwa hiyo Flavi anaingiza pesa nyingi sana kwa kazi yake, na ndio maana sasa hivi amekuja amewachukua mtoto Mwana FA kaenda nao Serengeti na watoto wengine marafiki zake kwa ajili ya kutembea. Kila mwaka huwa anakuja nyumbani. Kwa hiyo Flaviana Matata ni miongoni mwa mastaa wengine wa Tanzania ambao wameingiza pesa nyingi. So hawa wawili wote niliowataja wako kwenye fashion. So unaona jinsi ambavyo fashion ilivyo na pesa nyingi sana. Na by the way, mabilionea wengi sana wapo pia katika upande wa mambo ya fashion na nini nini. So ni sehemu nzuri sana pia mastaa wa hapa hapa nyumbani wakafikiria kuwekeza sana katika fashion. So na wapo watu wengine pia wawataje mastaa wa kike ya Tanzania ambao wameingiza mkwanja mrefu.
Alright, mimi nina wawili hapa mezani kwangu. Nina Vanessa, lakini vile vile nitamzungumzia na Nandy. Tukianza na Vanessa, nadhani wengi mnafahamu maendeleo ya Vanessa kwenye muziki, lakini vile vile kwenye biashara zake binafsi. Tangia ameanza muziki tumekuwa tukiona akikua akikua, lakini mwaka 2018 ni mwaka ambao unaweza kusema umekuwa ni mkubwa kwake. Ni mwaka ambao ameachia album ambayo imekuwa na streams nyingi sana kwenye mtandao wa Boomplay, lakini vile vile imeuza vizuri katika platform zingine. Lakini utakumbuka mwezi Januari alisaini dili kubwa kabisa na aliweza kushare kwenye Instagram yake dili na Universal, na aliweza kuelezea kwamba ni dili ambayo imemuingizia hela ndefu sana. So unaweza ukaimagine Vanessa kiasi gani cha hela anachoingiza plus shows ambazo amekuwa akizifanya ndani na nje ya Tanzania. Utakumbuka kashiriki kwenye One Africa ile festival, ameshiriki karibu show zote amezifanya. So mbali na hivyo kuna show nyingine nyingi tu amekuwa akizipiga nje ya Bongo, ni hela nyingi sana analipwa huko, huwezi kusema ni hela ndogo analipwa. So Vanessa vile vile naweza nikamweka kwenye list ya wasanii wa kike ambao wameingiza hela ndefu kwa mwaka 2018. Lakini siku kadhaa, niweza kusema ni mwezi uliopita huo, ameintroduce product yake mpya kabisa, au ni bidhaa naweza kusema ya kiatu bora anaita. Unaweza ukaimagine uwekezaji ambao ameweka pale. Huwezi ukafungua ukawa na bidhaa kama hii afu una hela, na kiatu kinauzwa 35,000 kama sikosei, si ndio?
Yeah.
Ni hela kubwa sana.
So hapo nifafanue kidogo ni kwamba katika hii deal ameingia ushirikiano na Bora, hii kampuni ya viatu. Kwa hiyo yeye ambacho ameingiza pale ni ile jina na product ile, lakini wazalishaji ni wengine. Kwa hiyo ni kawaida biashara nyingi zinafanyikaga hivi. Kujenga kiwanda utajenga leo. Hawa ni watu wazoefu ambao tayari wana viwanda, wao wame negotiate deal. Kwa hiyo kuna kiasi fulani anapata, na ni product nzuri sana ambazo anaziuza, ni viatu vizuri. Mimi nimewachukulia watoto wangu wawili, ni product nzuri sana. Naamini kama huu mkataba ukienda kwa muda mrefu, utamuingizia mkwanja mrefu sana V.
So unaweza ukaimagine hivyo ndo ambavyo unaweza kusema nimeweka kwenye list ya watu ambao wameingiza hela ndefu zaidi kwa mwaka 2018. Lakini vile vile unaweza kusahau mapato ambayo anayapata YouTube. Vimani ni miongoni mwa wasanii 10 ambao nilikuwa naangalia juzi orodha ya wasanii 10 ambao wamepata views wengi zaidi YouTube. Yupo kwenye top 10 ya wasanii ambao wamefanya vizuri Tanzania. So unaweza ukaona kwamba ni kiasi gani, na humu ndani kuna list ya wanaume ameshindana nao humu ndani kwenye top 10 ya wasanii ambao wenye views wengi kutokea hapa 255. La nilisema nitamzungumzia Nandy. Nandy bwana, mimi kwanza nilikuwa surprised kuona na maendeleo yake yamekuwa haraka sana. Unakuta leo anaamka na hichi, kesho na kile. Ni vitu vimekuja vya haraka sana. Naweza kusema nyota yake imeng'aa zaidi mwaka huu 2018, na umekuwa ni mwaka wenye picha nzuri sana kwake. Ana enjoy, anakula good time na nini. Lakini mbali na kula good time, tunaona anapanda sana ndege na nini mara huku na kule. Unajua zile nani ya passport inachafuka sana, ushaelewa? So yeah, kila kukicha. So na haendi tu labda kula bata tu na nini, ni issue za kumuingizia hela. Lakini miongoni mwa vitu ambavyo tunavitaja kwa Nandy kama vimekuwa ni source ya mapato yake, amekuwa endorsed na Halotel, mtandao yani balozi, na tushaona anafanya kazi nyingi sana za Halotel, mtandao wa Halotel, na nadhani amelipwa hela nzuri sana, 150, unaweza unaona, so unaweza kaimagine hela kubwa sana hiyo.
Milioni 150 unasema.
Lakini vile vile ana product yake, unaelewa, Nandy Beauty.
mafuta na nini. So unaweza ukaona vile vile anapata hela nyingi sana pale na sabuni ya. So yeah, mafuta na sabuni.
Za nywele, ngozi.
So unaweza kuona ni hela nyingi sana anaingiza pale, ukizingatia ana zaidi ya followers milioni point something Instagram. Wote hawa wanamsupport Nandy. Kwa hata bidhaa imeingia sokoni wote watanunua, ushaelewa. Na nilikuwa naangalia juzi alikuwa anafanya promo yake Mwanza kule, watu wamenunua, ilikuwa ni kubwa sana, umeona. Lakini vile vile huwezi ukaacha kumtaja Nandy kwenye swala la mapato aliyoingiza kupitia mtandao wa YouTube, kwa sababu naye vile vile yupo kwenye top 10 ya wasanii ambao wamefanya vizuri kwa mwaka 2018 kwa upande wa mtandao huu wa YouTube. Lakini vile vile utakumbuka ametoa album yake naye hivi karibuni, inafanya vizuri kwenye African Princess ya inafanya vizuri kwenye streams na nini.
The African Princess.
So ni hela ambayo inaingia hapo. Acha hapo, ana shows ambazo amekuwa akizifanya, ushaelewa. Ingawa nilikuwa surprised mwaka huu Fiesta hajazifanya sana, lakini yeah, Coke Studio imemkeep busy.
Coke Studio imemsahau.
Unaweza kuona ni hela gani anaingiza kwenye Coke Studio. So yeah, ni mwaka mzuri.
Lakini mara ya kwanza ameshiriki pia One Africa
Yeah, unaelewa. So hivyo plus tuzo ambazo amechukua chukua na nini, kwa zimeweza kumpush na nini kufanya tuweze kumzungumzia leo kama ni miongoni mwa wasanii wa kike kutoka Tanzania ambao wameingiza hela ndefu zaidi.
na miongoni mwa wanawake wanaoendesha magari makali kwa mujibu wa MC Pilipili kwamba wanaoendesha BMW ni wachache, na akiwemo mwanadada Nandy. So Esco anataka waelezee Kajala pamoja na Hamisa, unasema. Okay, hebu tuambie bwana, hawa kina dada wamepiga mkwanja wapi?
Yeah, mimi nikianza na naomba nianze na Hamisa Mobetto. Yeah, Hamisa tu, of course mwanzoni tulimfahamu kwenye masuala ya umodo, ya modo, kupiga piga picha nini, kwa fashion kwa ujumla. Lakini imeenda filamu pia aligusagusa miaka ya nyuma kidogo. Mwaka huu Hamisa amekuwa na jina kubwa sana. Umeona, tunafahamu baada ya kuwa na mahusiano na Diamond Platnumz ikampush kuwa na umaarufu mkubwa sana. Yeah, na vitu kama hivyo. Lakini ukiacha hapo ameingia katika mziki, umeona, amefanya ngoma mbili tatu hapa, ukiingia YouTube views zimekuwa ni nyingi sana. Mbali na hapo ameingia na mikataba na makampuni mbalimbali. Sasa hivi Poa TV, Hamisa ameingia nao mkataba, anapiga hela kule. Lakini kuna baadhi ya show nyingi. Kwa mfano juzi kati hapa kuna show moja Marekani alikuwa ni host kule. Aliitwa na amelipwa inaitwaje hiyo?
Lingerie party.
Yeah, vitu kama hivyo, ameitwa, amehost, amelipwa pesa na vitu kama. Kwa hiyo tuseme kwa Hamisa imemsogeza kwa mwaka huu 2018, umaarufu umekuwa mkubwa, ameongeza followers Instagram ambao pia wanasupport many kazi zake, ana duka, na tunafahamu Mobeto Style. Unafahamu pia duka biashara inaongeza pesa za kutosha. Kwa hiyo Hamisa ni miongoni kati ya warembo ambao kwa mwaka huu ameingiza pesa ya kutosha kwenye vitu kama hivyo. Lakini ya nywele pia, ya nywele,
Swala la nywele vile vile.
Prima.
Prima, ya Prima, ya kote tunaona kwenye masuala ni urembo pia huo, ya amewekeza sana kwenye masuala ya fashion na nywele kama hivyo, hela zinaingia. Lakini Kajala nilizungumza naye juzi kati, nikamuuliza kuhusu Kajala Entertainment, akasema mwanzoni ilikuwa lipo tu kama jina, lakini hakuwa na vifaa, hakuwa na ofisi, ila kwa sasa hivi amewekeza, ana ofisi kubwa, ana vifaa, ana kamera zenye uwezo wa kufanya kazi. Umeona, ameajiri vijana na anawalipa, amesema hivyo. Kwa hiyo anafanya shughuli kupitia kampuni yake hiyo. Na hii imekujaje sasa? Kajala kama mnafahamu ni balozi wa muda mrefu sasa na Biko. Ukizungumzia Biko unazungumzia mamilioni ya hela, unazungumzia mapesa, si ndio manake? Kwa hiyo nadhani kupitia Biko pesa ambazo alizivuna Kajala kule amewekeza kwenye kampuni yake ya hiyo ya Kajala Entertainment. Lakini mbali na hapo, Kajala pia anacheza series ya Kapun kule DSTV. Bado pia kuna pesa nyingi zinaingia pale. Sasa hivi wasanii wengi wa Bongo Movie filamu wameziacha, wanakimbilia kwenye ma series. Kwa hiyo Kajala naye yupo DSTV kwenye series ya Kapun, anaingiza pesa. Mbali na hapo pia filamu yao ya Imetosha, ya imetoka juzi kati hapa, ameshiriki mule, lakini tunafahamu pia inasambazwa kupitia MPTV kule. Hiyo ni app una download, lakini pia unanunua kupitia online. Kwa hiyo kote huko Kajala yupo na mtonyo unaingia. Kwa hiyo ni miongoni kati ya warembo ambao wanaingiza pesa ya kutosha, lakini hii Kajala Entertainment kama akiikazia zaidi inaweza kuja kuwa kampuni kubwa sana, na mwenyewe amesema na plani ya kununua filamu, lakini sio filamu tu, kama una documentaries na vitu kama hivyo anakuwa anafanya. Kwa hiyo kwa Kajala hiyo inampa support sana kwenye kuingiza pesa. Hamisa
Kwenye MPTV hapo hapo.
Yeah.
Kwenye swala la MPTV ulivyozungumzia kuuza filamu, nilikuwa na juzi ni Duma nadhani, ni Duma na kuna wasanii wengine walikuwa wanaongea, tuanze kuzungumza wakasema kwamba mbali na MPTV kununua kazi yako, ushaelewa kama msanii unapata faida mbili. Cha kwanza, wale wanaweza kununua labda filamu yako labda kwa mwezi, unaingia mkataba, bwana sisi tunataka tuionyeshe filamu yako kwenye app yetu labda kwa muda wa mwezi mmoja. Tunakupa labda milioni 30 au milioni 20. It depends na wewe sasa makubaliano yako na budget uliotengeneza na wewe unavyotaka uiuze filamu yako. Baada ya ule mwezi mliokubaliana, wanaiachia filamu inakuwa free, so unaweza ukaitoa ukaiuza kama copy na ukaisambaza kawaida. So unaona unaweza ukapiga hela mara mbili. So kwa Kajala naye kama ameingiza tena movie yako kwenye MPTV ni kitu poa, I think kinaweza kuwa kinamuingizia hela ndefu sana.
Mimi nimefanya interview na Alan Kingdom, msanii wa ambaye anafanya kazi Marekani, ambaye alishirikisha na Kanye West. Nilimfanyia kwenye ofisi ya Kajala. Nilifika pale kwa mara ya kwanza nikawa naye, baadaye nikamchana, nikamwambia Kajala, kila siku unanichenga wewe. Mbona unanichenga tufanye interview? Akasema, oh, mimi sipendi interview lakini tutafanya. Kwa hiyo sasa hivi amenihakikishia, wana SNS nahakikishia nitampata Kajala. So bonge moja ya ofisi mzee. Bonge moja ya ofisi nzuri safi, wafanyakazi wamevaa t-shirt zao nyeusi pale. Ukiingia pale kwanza kuna ukiingia utafikiri panapikwa pilau, kumbe ni manukato tu, yani pananukia vizuri. Alafu kuna picha ya mwanae Paula pale.
Paula.
Unaona, unamuona picha inaanza hivyo.
Ni taifa nyingine.
Reception pale utaona kuna dada anakupokea vizuri, kuna makochi nini, kuna ofisi yake imeandikwa manager. Bonge moja ya ofisi, kuna ile iMac, ile makompyuta makubwa pale. Kuna nini ni working station, vijana wana kompyuta zimesambazwa pale wanaofanyia. Kuna chumba kingine ni kwa ajili ya studio, picha na nini nini. Alafu kuna nyingine ni boardroom ambao ndio tulimfanyia interview Alan. Kwa hiyo ni ofisi nzuri sana, amejipanga Kajala. Yaani ameni-inspire sana. Kwa hiyo ni haki kusema kwamba Kajala mwaka huu ametengeneza pesa kwa sababu tunaona uwekezaji ambao ameufanya, au sio? So wakati tunazungumza hapa, kabla sijaendelea na listi nyingine, from nowhere kila mmoja jina la Wema lilikuwa limemwijia. Kwa nini tunaweza kusema kwamba Wema ameingiza pesa nyingi mwaka huu 2018 ama hajaingiza pesa nyingi? Mimi nitaanza kusema kwamba wengi tumemsahau Wema kwa sababu ya blanda ambazo amezifanya mwaka huu 2018. Anaweza akawa hajaingiza pesa nyingi sana mwaka huu, ameingiza lakini sio anayostahili, na ndio maana ni rahisi sana kumomit, unaona, kumtoa katika hiyo orodha. Of course hawezi akawa ameingiza kama kina Nandy kina nani, alikuwa na stahili ya kuingiza zaidi ya hapo. Lakini ukiangalia mwaka huu 2018 Wema amefanya nini? Ule uzinduzi wa filamu yake, by the way, baada ya pale nasikia alipata pesa fulani hivi MPTV pia wao milioni kama 40 nadhani, ambazo ndo kaja ile story kwamba kadhulumiwa na ule bwana wake na nini.
Yeah.
Lakini kuweza kuona kwamba at least amefungua ile duka lake la Little Stars ambalo Baby Sky alienda, anasema it's a good shop, kuna bidhaa nzuri, it's nice. Dada yake Nuru, unaitwa Nuru eh? Ndio yupo dada yake anaitwa, simkumbuki jina, lakini dada yake ndo anasimamia show. So nina maswali mawili katika mazungumzo. Katika kupanga orodha yetu hatukuwa mention hawa wawili, Wema pamoja na Irene Uwoya. Lakini Irene Uwoya tunaona bata analokula, na mimi nilikuwepo pia katika ile birthday party ambao alialika watu kama 1500 wasiojiweza, wenye ulemavu wa macho, viziwi, nini, walikuwa pale. Walikula bata la kutosha. Mimi mwenyewe nilikula ile pilau. No, ilikuwa ni biriani ambayo ameandaa Shilole. Bonge moja la biriani. Na watu wengi walikula na kila mmoja akaondoka na mfuko umejaa nyama. Kwa hiyo pale mnasikia walichinjwa ng'ombe kama 7. Unaona? Na baada ya hapo tuliona Irene Uwoya amechukua private jet na crew yake wamekwenda visiwani Zanzibar.
Swali.
Lakini kuna video moja imeonyesha shopping aliyoifanya si wapi, bata la kama lote. So kila mmoja nimpe nafasi. Tunaweza kusema Irene na Wema Sepetu ni miongoni mwa watu walioingiza pesa nyingi pia mwaka huu.
Kwa jinsi ambavyo umeweza kumzungumzia Wema, umeelezea kwamba alikuwa na sekeseke fulani hivi tunaona, lakini filamu yake na vitu kama hivyo. Tuseme tumweke kwamba ni miongoni kati ya watu ambao wameingiza pesa nyingi kwa mwaka huu. Kwangu mimi naona Si kama tutakuwa sahihi sana kwa sababu ambazo umezitoa mwanzo, lakini pia umesema kwamba duka lake kwanza halina muda mrefu.
Yeah.
Umeona? Yeah, hii kama tuseme angeianza labda Januari ya mwaka huu, umeona, afu akawa serious katika biashara hii, angekuwa mbali sana. Labda kwa duka lake la kuuza nguo za watoto tumpe miezi 6 8, mwaka mmoja mbele. Umeona, akiongeza nguvu sana anaweza akaingia katika listi hiyo. Umesema kwamba alipiga milioni kama 40 hivi, lakini inasemekana amedhulumiwa. Umeona? Kwa hiyo bado tunaona kwamba katika listi hii anakimbizwa bado na hawa warembo wengine. Kuhusu Irene Uwoya, kwa sababu tunaona ndio bata linataka hela, umeona, vyote hizo ni hela. Alafu anafanya nini hizi series na vitu kama hivyo. Na sasa ana filamu ambayo labda tuseme amefanya ambayo inaingiza pesa ya kutosha. Umeona?
Biashara gani?
Biashara ambayo anafanya kubwa ambayo tuseme inasumbua mjini kwa haraka haraka hapa kama haiji hivi kichwani, unajua? Haiji lakini anapiga bata la kutosha mpaka kuku anaona wivu, unajua?
Lakini bata kalo
Sasa maswali ni mengi, watu wanasema yule ni mtoto wa kike. Pengine labda hatuwezi jua bwana, labda kuna sponsor ambao pengine wanawezesha pale.
wanawezesha.
Yeah, lakini
Lakini kama ambavyo umesikia tumewaelezea hawa kina dada wengine ni kwamba wametengeneza pesa kwa kazi inaonekana.
inaonekana kabisa.
Aidha amefanya fashion show, ana biashara yake, kalipwa, ana endorsement na nini. Kwa hiyo unasema kwamba sio haki kumweka Irene kwa sababu hatujui exactly pesa yake inatoka wapi, na sio tu kwa sababu anakula bata, sio?
Kabisa. Yeah. Bata, yeah, kweli. Yaani hiyo iko sio kigezo cha kumfanya mtu kuonekana labda kwa mwaka huu ameingiza pesa, kwa sababu tukimweka mtu mlabata kwamba anapiga sana bata la kutosha, basi tuseme mwaka huu ameingiza pesa. Hii inakuwa sio nzuri kwa hata wale labda watu wa kawaida ambao wanafuatilia mastaa.
Haina inspiration.
Yeah, yaani haimvutii mtu, haimshawishi mtu kupambana zaidi. Kumbe vitu kama hivyo. Sijui Chris.
Yeah, ngoja nitie neno hapa. Jambo la kwanza naomba niongee kwa mashabiki wa Wema Sepetu. La kwanza, mimi nampenda sana Wema, to be honest. Ni miongoni mwa wadada ambao nawapenda na napenda sana na napenda kuona wakifanikiwa. Leo hii tunamtaja Wema kaingiza milioni 40 kwenye movie. Of course ni aibu. Jambo la aibu kwa mwaka mzima kumtaja mtu kama Wema Sepetu kaingiza milioni 40.
Yeah.
Unazungumza kina Nandy leo ambao wanaingiza milioni 150 just kwa dili moja tu, endorsement ya Halotel inampa milioni 150.
150, yeah. Halotel.
Leo hii Wema mwaka mzima unazungumza milioni 40 ambazo nazo katapeliwa.
Hela video moja hiyo.
Umeona? Mimi nafikiri huu ni mwaka mbaya sana kwa Wema.
Yeah.
To be honest, Wema nadhani ni mwaka ambao pengine anaujutia, na labda tumuombee mwaka 2019 huo ni mwaka wenye heri kwake. Amepitia matatizo mengi sana, yawezekana mambo mengi ya kibinadamu, mengine yanatokea kutokana na ushawishi na vitu vingine, ushaelewa. Hatuwezi kujua alikuwa na stress kiasi gani, amepitia vipindi vingapi mpaka hapa amefikia, lakini siwezi kumzungumza Wema wala kumweka Wema kama wadada ambao wameingiza pesa kwa mwaka 2018 kwa sababu ana jina kubwa sana. Nilitegemea leo hii baada ya kuwazungumzia kina Harriet wa kina Flaviana aje Wema Sepetu.
Aje.
Pet kweli.
Ndio nafasi ambayo alikuwa anataka kwa Wema Sepetu, lakini hakipo hicho kitu. Yawezekana bado hajaelewa thamani ya jina lake na hajajua nguvu alionayo. Tumeona timu Wema wana support sana. Ana matatizo, kuna muda wanamchangia mpaka Wema wanaenda kumsaidia kipindi kile amefungwa, wamejaa pale wanachanga mpaka hela za nini za kulipa sijui atolewe Wema Sepetu. Just kwa nini tusijiulize Wema Sepetu leo akianzisha bidhaa ambayo inaweza kaingia sokoni, ile timu nzima yote followers zaidi ya sijui milioni ngapi, milioni 3 kuendelea, anakaribia milioni 4 sasa hivi.
Kana 400 sasa hivi.
Umeona, wakanunua bidhaa. Wema unafikiri atakuwa Wema huyu tunamzungumza leo kuongeza milioni 40 kwa mwaka? Hawezi kuwa hivyo. So I think huu ni mwaka, tukiacha 2017 na miaka mingine, kwa sababu tunazungumzia mwaka 2018, ni mwaka mbaya zaidi kwa Wema kwa sababu amekuwa na jina kubwa, lakini pesa hatuwezi kusema ameingiza milioni 40 just kwa movie moja, movie ambayo imesubiriwa kwa miaka kadhaa iliyopita.
Hela ndogo sana.
Naweza kusema ni mwaka mbaya zaidi kwa Wema. So maybe tutegemee kwa mwaka 2019 kuona nini atakifanya. Irene Uwoya. Irene Uwoya kweli anakula bata toka mwaka jana mwezi wa 12 tumeshaona Dubai wapi, private jet kama zote Zanzibar imekuwa kama kwenda Kariakoo, ushaelewa. Anaagiza tu jet na nini, wanakula good life kwenye yacht huko, unajua zile. Sometimes tumeona hata Instagram akiwa anajaribu kushare, anahitaji mafansi wake wajumuike na yeye katika kuenjoy na nini, lakini hatuelewi source of income ni nini. Ushaelewa, hatujui hela za Irene Uwoya zinatoka wapi. Na ana mpango wa kufungua club, hilo nalifahamu, kuna club anaifungua, lakini labda sasa Kupitia hiyo club tutakuja kuzungumza.
Kupitia club.
Okay, Irene Uwoya maybe 2019 sasa.
Yeah, hiyo ni mwakani sasa.
Hiyo ni mwakani sasa tutakuja kuzungumza Irene Uwoya ameingiza hela kiasi gani. Lakini ni wadada ambao wanaonekana wana ball na nini, wanakula maisha mazuri. Hasa ukisema tumuingize Irene Uwoya, basi utataka tumtaje na yule ambaye watu wengi hawampendi, Official Official anakula maisha, si ndio?
Kabisa. Vizuri vizuri, yeah.
Na tunaona kabisa na gari na nini, nyumba kali, ushaelewa. Kwa hiyo tunataka tumuingize katika watu wameingiza hela 2018, kitu ambacho sio sawa kwa sababu yale tu ni maisha wanawezeshwa na nini, lakini mwisho wa siku hatuelewi source ya hela zao zinatokana na nini. So kama ulivyosema ni kitu ambacho hakiwezi ka inspire watu wengine, kwa sababu tunafanya hivi ili watu wapate hasira, watu wapambane na nini, mwisho wa siku wafikie malengo na wao watengeneze kipato, wawe na maisha mazuri, au sio? So Irene Uwoya sasa nikamtaja vile vile kama watu ambao wametengeneza pesa kama kwa ilivyokuwa kwa Wema Sepetu kwa mwaka 2018. Nampenda Wema, nampenda Irene Uwoya. Yo man, sometimes inabidi tuwe wa kweli.
Naona Chris na Esco wamewakataa kabisa Irene na Wema Sepetu. Kuna hii post aliweka Irene ya mifuko amenunua, fanya shopping, akaandika it's not about the money. Ana ball kama mpaka kuna Zara hapa, si kuna nini, hatari sana. So turudi back katika orodha sasa ya wale ambao tuko nao hapa. Mtu mwingine ambaye ameingiza mkwanja mrefu sana wa mwaka 2018 ni Shilole. Shilole huu umekuwa ni mwaka wake. Kwanza amefanikiwa kumaliza nyumba yake ambayo iko Majohe. Nyumba nzuri kubwa, amefanikiwa kuimaliza yeye mwenyewe kwa sababu hategemei bwana yule, au sio? Yeye mwenyewe ni fighter. Na juzi tu katika birthday yake nilienda katika mgahawa wake wa Shishi Food. Kwanza yupo pale muda wote yani. Unaona? Kuniona mimi ananitaga kaka kwa sababu mimi ni Mnyamwezi na yeye Mnyamwezi wa Igunga, mimi ni wa Nzega. Kwa hiyo ananiheshimu kama kaka yake. Yani akanikaribisha pale, yeye mwenyewe akahakikisha kwamba kaka yake anahudumiwa vizuri. Unaona, ana adabu Shilole, msimuone mapepe vile sio ni nini, ana adabu sana. Labda kwangu tu au ni sijui kwa wengine. Lakini ndio she's yuko down to earth. Unaona? Kwa hiyo Shishi Food ni kijiwe ambacho kimemuingizia pesa nzuri sana. Na watu wanaokuja pale ni watu wa maofisini. Nilikuta pale watu wa kampuni fulani wamekuja pamoja na gari yao, wamepaki, wanapata chakula chao. Chakula kizuri sana na kurecommend pia wewe mwana mtu wa Dar es Salaam ama hata unatoka mkoani ukija Dar, tafuta iko Shishi Food iko Kinondoni ilipokuwa Mwanamboka zamani. Airtel ile barabara kama unapandisha juu hivi. Kijiwe fulani kizuri sana. So Shishi Food imemuingizia pesa nzuri pia, lakini pesa nyingi zaidi ambayo ameingiza mwaka huu imetokana na endorsement alizozipata. Kwanza kabisa amekuwa balozi wa SIM account ya CRDB, alitangazwa is official mpaka leo ni influencer na balozi vile vile. Wamempa pesa nyingi sana, sio chini ya milioni 80 ninavyosikia. Unaona? Ama 50 mbele zaidi ya hapo. Lakini pesa nyingi zaidi mwaka huu amepiga katika ubalozi wake wa TTCL. Amezunguka mikoa mingi sana Tanzania kwa ajili ya kuintroduce ile kampeni ya nyumbani kumenoga, rudi nyumbani ya TTCL, ambapo nasikia amepiga kama 150 hivi, milioni kama 150. Lakini hivi karibuni pia Shilole amesign deal na HQ, ni watengenezaji wa pads za kike hawa. Amesign kama balozi pia, anapiga mkwanja mzuri pia. Lakini pia alipata deal ya British Council kutokana na ile kuhangaika na Kiingereza. British Council wakaona kuna fursa hapa, kwa hiyo wamemtumia, sijui kama inaendelea, lakini kuna pesa ziliwekwa pale kwa ajili ya kuibrand, kuitangaza British Council, ili kama kuna mtu anataka kujifunza Kiingereza aweze kufika kwao. Kwa hiyo Shilole, huu umekuwa ni mwaka wake mzuri sana pia kwa kibiashara, kwa maana ya pesa ambazo ameziingiza mwaka huu 2018. Big up sana kwake kwa sababu ana inspire watu wengi, kwa sababu Shilole sio kwamba ana elimu hiyo, ndio maana hata Kiingereza kinamshinda. Kwa hiyo hii inawa inspire watu wengine kwamba kumbe ninaweza nikafanikiwa kupitia kipaji changu, kujituma na sio kutegemea wanaume. Ndio maana tumewakataa watu wengine kuwaweka hapa kwa sababu ya kwamba hawa inspire kutumia kigezo cha kudanga kuingiza pesa, au sio?
Nakumbuka kuna interview ya mwisho tumefanya na Shilole, ilikuwa interview moja kubwa sana.
Aliweza kuzungumza kwamba ni kiasi gani ambacho anatengeneza kwenye swala la chakula, na akasema kwamba ni milioni I mean,
Oh yeah, alisema yeah.
500,000
no, I mean, kwa mwezi tulikuwa tunapiga mahesabu ya, I'm not sure, lakini kwa mwezi tulikuwa tunapiga mahesabu ya milioni 15.
kwa wiki, kwa siku 400,000.
Ushaona, mpaka nikawa namtania unalipwa mshahara, unatengeneza hela kuliko mshahara wa mbunge. Aka sasa hajui mbunge analipwa shilingi ngapi. Nilimtania hivyo. So ukipiga mahesabu kwa milioni 15 kwa mwezi, kwa mwaka tunazungumza milioni 180. So unaweza ukaimagine, yeah, kwa mahesabu ambayo unaweza ukapiga mara 12 au milioni 15 mara 12 ni milioni 180. So hiyo ni chakula tu, Shishi Food inamletea milioni 180 plus hizo endorsement, unaweza ukaimagine ni hela ndefu sana anatengeneza.
Na bado anaonekana ha stop hivi karibuni, ataendelea kupiga pesa nyingi sana. So list inaendelea kuisha na mmoja ambaye mimi nimemwangalia na wengi labda hawamfikirii sana, ambaye ni star vile vile. Of course wapo wengi, hatuwezi kuwataja wote. Ni Jacqueline Ntuyabaliwe. Jacqueline Ntuyabaliwe, pesa nyingi anazoziingiza ni kupitia ubunifu anaofanya. Nadhani ana inspire sana huyu dada kwa sababu ya kazi yake anayoifanya. Yeye ana kampuni yake ambayo inaitwa Amorete. Lakini Amorete sasa ina bidhaa yake Molkaho, ambayo hii inatengeneza furniture. Na furniture zake ukiziangalia, ukasema labda utembelee labda Danube ambapo ndo wanauza furniture zao, au uende wanapahitaji hapo wengine, Okadeko ya Sante Baby amenikumbusha Okadeko wana mabingwa nadhani. By the way, Okadeko ndio the biggest mall ama tuseme shop kwa ajili ya furniture. Unaweza ukapotea kwenye nani yao. So bidhaa ambazo anatengeneza Jacqueline Ntuyabaliwe huwezi ukazitofautisha na hizi zingine, na hizi zimetengenezwa kwa kiwanda chake ambacho kiko hapa Tanzania. So pesa nyingi anayoipata yeye ni kutokana na bei ya bidhaa hizi, kwa sababu kitanda ukiangalia hivi unaweza kuambiwa milioni 5, furniture labda makochi milioni 7 mpaka milioni 10, na kuna watu wananunua.
Na anauza.
Yeah, business is there mzee, watu wananunua bidhaa kama kawaida, unaona. Kwa hiyo naweza kusema kwamba Jacqueline Mengi ameingiza pesa nyingi pia na ana inspire sana wakina dada kutokana na biashara yake, au sio? Unataka kuongeza kitu mama? Okay, Baby Sky hapa hahusiki katika show ya leo. Tulikuwa tunaongea ushubwada wa Roundup ndo anahusika zaidi. Unaona? Kwa hiyo Kaylin ni miongoni mwa mastaa wa Tanzania ambao wamepata pesa nyingi sana. Unajua wengi walitegemea kwamba kwa sababu wameolewa na bilionea basi abweteke tu, wale bata na kufanyaje.
Alebata. Yeah.
Yeye pia, na ni katika interview ambayo nilifanya naye akaniambia hicho ni kitu ambacho amekifocus zaidi kuhakikisha kwamba yeye mwenyewe anatengeneza pesa yake. Unajua watu wengine wasianze kuongea kwamba kwa sababu umeolewa na Mengi kwa hiyo hela zipo tu za kuchota. Yeye anaingiza, na vile amesomea kabisa masuala haya ya designing na masuala ya
Nafikiri Ben Pol vile vile inabidi ajifunze hapo. Ben Pol inabidi achukue mfano kwa Jackie.
tuliongea kuhusu Ben Pol na nani, sio?
Yeah, kwa sababu nasema Ben Pol inabidi achukue mfano kwa Kaylin kwa sababu ya Kaylin kakaa na uwaridi, ushaelewa, mengi.
Asibweteke.
So unaweza ukashangaa hata hicho kiwanda mzee Mengi kahusika sana labda katika
Kwa
Labda, yeah.
kusupport kwenye masuala ya capital nini. So Ben Pol vile vile anaweza akachukua mfano hapo.
Yes.
Chukua hiyo Ben.
Kuanzisha kitu gani sijui uko kwao Dodoma huko.
Yeah.
Fungua bonge moja la kiwanda. Anaweza akafungua hapa hapa nyumbani. So baby, tulikuwa naomba tukuulize swali. Tulikuwa tuna mjadala hapa. Hatujawaweka Irene Uwoya na Wema Sepetu katika wasanii wa kike ama mastaa wa kike walioingiza pesa nyingi hapa nyumbani kwa sababu ya kila mmoja kuna utofauti. Wema Sepetu kutokana na ukubwa wake, ukiangalia ni kiasi kidogo sana ambacho amekiingiza. Tumesema lilipwa na ile app MPTV kama milioni 40 hivi.
MPTV.
So Esco na Chris wanasema kwamba kwa jina la Wema peanut ni hela ndogo sana. Na upande wa Kajala, na upande wa Irene Uwoya tukasema kwamba pamoja na kwamba anakula bata sana na tunaona yani mafashion shopping anazofanya, tukio alilofanya hivi karibuni la kulisha watu kama 1500 katika siku yake ya kuzaliwa, lakini hatujui source yake inatoka wapi, kwamba hawastahili kuingia katika orodha hii kwa sababu hizo. Tukianza na Wema, unahisi alistahili pia naye Wema?
Kutokana na source ambazo unajua, kwa mfano Jacqueline Mengi Jacqueline Mengi inajulikana kwamba ana ile nani
Amorete.
Amorete ambayo anatengeneza furnitures mbalimbali, sofa set, meza, nini na kila kitu. Kwa Jacqueline Mengi ni rahisi kujua, lakini kwa Wema Sepetu duka lake amelifungua juzi, ingekuwa way back nzuri na lina nguo nzuri sana za watoto, nguo unique sana, nguo nzuri sana za watoto.
Na ulienda likoje kwanza?
Angekuwa amefungua let's say labda end of last year, ambapo the whole year tungeweza kubashiri kwamba umeona amefanya biashara.
Ishara.
Na kwa Irene Uwoya ndo kwanza amefungua hiyo nani yake. Hivi ameshaizindua hiyo club yake?
Nini? Nini? Bado
Plan bado.
Bado.
Bado
Kitu gani anachofanya ambacho kinamuingizia pesa? Movie. Unaona?
movie hafanyi siku hizi.
Movie afanye siku hizi. Kwa hiyo ni ngumu kujua, na I don't think kwamba Irene Uwoya na Wema wanaweza wakaingia kwenye hii list.
Yeah, so Baby Sky pia amewakataa nao. Wewe mwana SNS pia una nafasi kubwa ya kuchangia. Ni star yupi ambaye unahisi ameingiza mkwanja mrefu mwaka huu 2018?
Labda tusubiri kwa mwaka 2019 kama Mungu akitujalia kuona. Tusubiri mwishoni tunaweza tukasema chochote kuhusiana na Irene Uwoya pamoja na Wema Sepetu.
Baada ya kuona Wema, of course tunajua ana duka na pengine mwakani ataanzisha bidhaa zingine na biashara zingine tofauti tofauti. Asante sana Baby Sky kwa mchango wake huo, of course naye amemkataa. So mtu wa mwisho ambaye yupo katika orodha yetu ya leo, katika watu ambao wanawake mastaa walioingiza pesa nyingi mwaka huu 2018 ni Aika Navy Kenzo. So huyu ni miongoni mwa watu wengine ambao hawamjui vizuri na wanafikiri kwamba anategemea muziki peke yake. Kwanza Aika ni mwanamke wa Kichaga. Yaani huyu ana ile desturi za Wachaga kutengeneza pesa.
Chaga.
Naona, not sure kama ni Mchaga. I'm just saying. Masai sijui huyu, Mariale ni watu gani?
Aika ni Mchaga.
Ni Mchaga?
Mchaga.
Okay. Sasa Aika, kabla sijaanza kuzungumzia muziki anaofanya, Aika ni CEO wa kampuni ambayo inaitwa Sculpt Army. Sculpt Army ni wanajihusisha na uletaji bidhaa za wanasema high quality workout gears brand. So wanaagiza bidhaa za kufanyia mazoezi kutoka nje ya nchi na wanauza hapa. Na oda ambazo wanazipata kwa mwezi ama kwa muda fulani, yani huwezi amini, transaction yake ni kubwa sana. Watu wengi hawajui kuhusu hili. Anashirikiana na mdogo wake ambaye yupo Ujerumani. So Aika anapiga pesa nyingi sana, huwezi amini, kupitia biashara hii. Na amewashika wanawake zaidi kwa sababu wanawake wana stress ya kutaka kupunguza tumbo, sijui umbo lake liko hivi na nini. Kwa hiyo na kama ambao umesikia ni high quality, kwa hiyo ni bidhaa zenye bei kwanza ambazo wanaziuza. So hii inamkeep busy sana. Ukimkuta katika maisha yake mengi utaona anawasiliana na maagent na nini, she's so busy, na ni mtu ambaye anajua kuhandle biashara yake vizuri. Kwa kupitia biashara hii anaingiza pesa nyingi sana. Sasa kupitia Navy Kenzo pia, mwaka huu nadhani mwishoni mwishoni hapa, baada ya kuwa wamesign mkataba na Salam kama manager wao, na Salam kupitia connection zake wamepiga show nyingi sana hivi karibuni za nje ya nchi, show za kuwalipa vizuri kabisa. Kwa hiyo kupitia kundi lao la Navy Kenzo pia pati yake kama Aika pia wanaingiza mkwanja mrefu sana, na hiyo ndio inamfanya kuwa miongoni mwa wana. Nakumbuka kuna siku moja Vanessa alipopost ile ya viatu, ile brand yake, Aika akampongeza pale. Afu Vanessa akamwambia I just wanna be like you. Unaona?
Anakubali.
Kwa hiyo Vanessa anamuelewa sana Aika kama mwanamke mjasiriamali na ni miongoni mwa wanawake ambao wanapiga pesa nyingi sana. Na of course mwaka huu 2018 kampuni yake ina zingine nyingi ambazo wengine hatuzijui, ana nyingine pia ambayo wanauza jewels, kama cheni kama nini za kiasili asili nini, pia ni biashara nyingine ambayo anaifanya. Zingine nyingi anazo, lakini pia wana Navy Kenzo wanaingiza hela nyingi sana kupitia streaming. Albamu yao iliyopita imewaingizia pesa nyingi sana. Wameweza kujiconnect na makampuni mengi ambayo wanapata pesa nyingi kwa sababu nyimbo zao zinasambaa sana Israel, si wapi, unaona, kupitia Navy Kenzo. Yeye mwenyewe kama Aika ni jembe. Nimemtaja kwa nini hatukumtaja na Real kule? Ni kwa sababu Aika yeye mwenyewe ana biashara zake ambazo hahusiani na Real.
ambazo zinamfanya yeye mwenyewe aweze kusimama kama peke yake. Kwa hiyo naamini kwamba wewe pia unaweza ukawa una watu ambao unahisi wameingiza pesa kwa utafiti wako wewe mwenyewe, wanawake, lakini hawa tuliowataja ni obvious kabisa ni wanawake ambao wameinspire na wameingiza pesa nyingi sana. Wewe una nani ambaye amekusurprise, nani ambaye ulihisi alitakiwa kuwemo na hayumo, na una sababu gani? Basi tupia comment yako ili uwe sehemu ya topic hii ambayo Money in the Bank, tukiwa tunaangalia wasanii mastaa wa Tanzania wa kike ambao wameingiza pesa nyingi zaidi. So hadi next time, mimi ni Frederick Bundala Skywalker. Asante sana Esco pamoja na Chris Favors ambao tulikuwa pamoja kujadili hii orodha ya Money in the Bank. Hadi siku nyingine tena.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.